Nyaraka hii ambayo ina vipande vinne. Kipande cha kwanza ni mapendekezo ya ujumla kwa kamati ambayo tunaipendekeza kamati ishauri serikali. Kipande cha pili ni maoni yetu kuhusiana na sheria ya uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais. Kipande cha tatu ni maoni yetu kuhusiana na mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi. Na kipande cha nne ni maoni yetu kuhusiana na mswada wa sheria gharama ya vyama vya gharama za uchaguzi pamoja na mswada wa vyama vya siasa. Sasa haya mapendekezo ni mengi, na haya mapendekezo kwa kiwango kikubwa yanaeleza namna gani miswada hii ni mibovu, miswada hii ni mibaya, miswada hii haiwezi kuleta uchaguzi huru na haki. Na ndio maana utangulizi wa mapendekezo yetu tumeishauri kamati ya Bunge kwa maandishi iweze kuishauri serikali iondoe hii miswada bungeni, badala yake serikali ilete miswada mitatu kwa utangulizi. Kwanza ilete mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Lakini pili, wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea, wakati huo huo uletwe mswada wa kufanya marekebisho kwenye katiba ya mwaka 77. Kwa sababu matatizo yetu ya kiuchaguzi msingi wake ni ubovu wa kwenye katiba. Kwa kufanyike marekebisho ya mpito ya katiba kwenye maeneo ya uchaguzi ambayo tumeyaainisha kwenye wasilisho letu, ambayo sasa hayo ndio yafanye miswada iletwe upya ikiwa imeendana na marekebisho ya katiba. Kwa mswada wa pili ni wa marekebisho ya katiba ya mwaka 77. Na mswada wa tatu ni mswada unaohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, sababu ndio uchaguzi unaotangulia mwaka huu wa 2024. Mswada ambao utafanya uchaguzi huo badala ya kusimamiwa na kanuni zinazotungwa na waziri, uchaguzi huo usimamiwe kwa sheria ya bunge inayoeleza mfumo mzima wa uchaguzi huo, na sheria hiyo ifanye uchaguzi huo usimamiwe na tume huru ya uchaguzi badala ya kusimamiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo miswada mitatu ndio ambayo tunataka tarehe 30 Januari bunge linapoanza serikali isome kwa mara ya kwanza bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya, mswada wa marekebisho ya katiba ya 77 na mswada unaohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Alafu miswada hii ya uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais irudishwe ikiwa imeandikwa upya baada ya kwanza kwa kupitishwa kwa hii miswada ambayo itatoa mwongozo wa ujumla. Sasa ambacho kimenisikitisha leo kwenye kamati, na hiki lazima nikiseme mbali wazi kwa wananchi, haya mapendekezo pamoja na kuwa yamepokelewa kwa maandishi, kwa vyombo vya habari mna haki ya kuyanukuu bila kuogopa, kwa sababu yamewasilishwa rasmi kwa kamati ya bunge kwa maandishi. Lakini kwa mdomo nimezuiwa kabisa kusema haya maelezo yote ya utangulizi, na nimezuiwa hata kwenda kuchambua udhaifu ulioko kwenye katiba yetu, maeneo ambayo yanahitaji marekebisho kwenye katiba ya mwaka 77. Na mimi kwa taarifa ambazo niliambiwa awali, nilipofika hapa tu Dodoma asubuhi, nilipoingia kwenye kikao cha kamati, niliombwa nipeleke mchango huu wa maandishi mapema. Leo mliona kikao kilichelewa kuanza. Nina taarifa kwamba mchango huu ulianza kujadiliwa kabla hata sijawasilisha, na kimsingi kukapitishwa mkakati wa kwamba hizi kurasa 12 za mwanzo za maoni yetu nisipewe nafasi kabisa ya kuzisoma kwenye ukumbi wa bunge. Kwa hiyo walivyonizuia kuzisoma, ikabidi niweke pembeni haya maandishi ambayo tayari wanayo, tayari ni kumbukumbu rasmi na tayari vyombo vya habari mnaweza kuyatumia, na nijielekeze kwenye kutumia miswada kama ilivyo kwenye vifungu mbalimbali, bado kueleza kasoro zilizopo kwenye mswada kama ambavyo nimezieleza. Naamini vyombo vya habari mtapata material vile vile ya kile ambacho nimekizungumza ndani. Lakini kuna mambo ambayo tumesema pamoja na kusubiri marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki, hayo hata kwenye sheria hayakubaliki. Wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi, jambo hilo halikubaliki. Badala yake tume iwe na watumishi wake huru itakaoajiri kwa ushindani kuwezesha kusimamia uchaguzi kwa haki. Mambo ya kuunda kamati ya uteuzi ambayo rais ndo amepewa mamlaka makubwa ya kuunda kamati ya kusaili wajumbe wa tume, jambo hili halikubaliki. Wadau tuingizwe kwenye kamati ili watu wanaoteuliwa kuingia kwenye tume wawe watu ambao we kweli wadau tuna imani nao.